Ikhlas ni kitu ambacho hakionekani. Fadhali takwa inaweza ikaonekana, lakini ikhlas ni siri ya Mwenyezi Mungu. Anaposema wataalamu, alilmu kulluhu dunya wal akhiratu minhu alamalu bih wal amalu kulluhu habaun illa al-ikhlas wal ikhlasu ma la tarahu almalaikatu litaktubahu wala shaitanu liyafsidahu illa Allahu liyajziyahu. Ilmu yote ni dunia, ilmu yote ni dunia. Atoeni hizi habari hizo, kuna ilmu ya dunia, ilmu ya akhira. Ilmu zote ni za hapa hapa, ilmu ni hapa hapa. Alilmu kulluhu dunya wal akhiratu minhu alamalu bih. Sehemu ya akhira katika ilmu ni kuitumia vizuri ile ilmu hapa hapa duniani. Wewe ni daktari, umesoma chemistry, umesoma biology, wewe ni hivi ukatumia vizuri. Wewe ni banker, ukatumia vizuri. Hiyo amalu bih ndio akhiratu minhu, ndio sehemu nzuri ya ilmu. Wal amalu kulluhu habaun, na huko kuitumia au matumizi yote ni upuuzi bwana, ila al-ikhlas. Utakuwa unatumia hapa hapa duniani tu upate mshahara, upate hivi, upate maslaha yake ya kuishi na nini na nini. Haya ni ya hapa tu, habaun, ni vumbi tu. Kullu man alaiha fan illa al-ikhlas, isipokuwa ukifanya kitenda kwa nia ya kumtendea Mungu kwa ikhlasu, hiyo ndio itakuwa bora. Wal ikhlasu, na huku kumtendea kwa ajili ya Mungu ni yale ambayo la tarahu almalaika, hata malaika haioni ikhlasu yako wewe, ili aiandike airekodi. Ukifanya hapo malaika hajui kwamba wewe umefanya kwa ikhlasi au la, hajui. Wala shaitani hajui. Na shetani malaika akijua atairekodi, shetani akijua atafanya juhudi ya kuiharibu. Wote wawili hawajui ikhlasi yako ila Allah, ni Mungu peke yake ndiye anayejua ikhlasi ya mtu huyu anafanya liajli. Ndio wanasema mpaka saumu nayo hiyo inaokuja, as-saumu li wa ana ajzi bih, sababu saumu haionekani physically. Saumu ni jambo la kiroho, jambo la unaweza ukasema nimefunga, kumbe hata hukufunga. Unaweza ukasema sikufunga, kumbe umefunga. Anayejua ni Mungu tu. Ndio akasema saumu li wa ana ajzi bih. Kwa hiyo ikhlasi ya kitu chochote anayejua ni Mungu peke yake. Anaambiwa watu watakwenda siku hiyo ya malipo, mtu ana mizigo ya thawabu zimeandikwa na malaika, kafanya hiki, kafanya hiki, kafanya hiki, aenda anadai malipo yake, na anaambiwa kweli records zipo, malaika wameandika, lakini malaika wameandika hawajui undani wako wewe, ndani ya moyo wako ulikuwa unafanya kwa ajili gani. Wewe umelifanya hili kwa ajili uonekane, ushaonekana huko, umetosha. Hukufanya kwa ajili yangu, umefanya kama ni ushujaa ili usifiwe wewe shujaa, umeshaitwa, umeshasifiwa huko. Mimi umekuja hapa udai malipo gani? Ungefanya kwa ajili yangu ili nikusifu mimi, ungepata thawabu yako. Sasa lazima ufanye siku zote, chunga ikhlas yako. Unafanya kwa nane? Mwenyezi Mungu anusuru. Saa nyingine na mimi nimekuja hapa nionekana mzee Mbukuzi naye kiboko. Mwenyezi Mungu anusuru. Mwaita siku nyingine nitakataa. Naogopa bwana. Tuwe kwa mbele mbele. Naogopa kweli kweli.
Sababu ukiwekwa mbele huko utapanda kichwa, uwe mzima wa moyo, lakini kama umbovu ukishapelekwa mbele mbele utaona na mimi naweza na mimi nafaa, kumbe hufai lolote. Sasa unapofanya, fanya lillah, fanya kwa ajili ya ikhlas, sio kwa ajili ya kuonekana na viumbe wenzio, sio kwa ajili ya kujulikana na viumbe wenzio. Jamani, nimekuja hapa si kwa ajili ya kujulikana. Yule Mwaita yule mwanangu yule wa kwetu yule, ndio maana mbona sendi Kichangani, na Kichangani nikitaka pale wala hakuna kunizuia. Walidi mwanangu, baba yake shekhe wangu, nimesoma kwa mzee Alhadi mimi fiqh na tajwid, mimi ni mwanafani. Basi tu naweza kwenda pale nikajidai Kundecha wangu kweli kweli, naweza kwenda pale nikajidai. Nikienda pale na nikitumbini, Sharifu Ahmad akiniona, Sheikh Mbukuzi usikae huko, njoo, naogopa. Naweza nikajidai kweli kweli, lakini halafu itanisaidia kitu gani? Bora nikae kimya kimya huku nifanye mwenyewe kiasi ambacho Mwenyezi Mungu ataniwezesha, na uvivu huu, mara miguu ishakongoroka, uweze kusimama vizuri kiuno hakina kazi, basi ndio hivyo hivyo. Sasa ukiniita hapa mwanangu, naona ugumu kukataa. Ni kama vijana wa Kisumu, naona aibu kukataa. Kuna shemeji yangu mzee Samata pale, tumekuwa wote siku nyingi tangu msikiti ulikuwa kibovu bovu kile mpaka sasa hivi msikiti una maana, alhamdulillah rabbil alamin. Sasa na mimi hapa ukiniita bwana, naita sijui atanionaje bwana. Anaweza akasema kamremerabu ye. Wananongwa na Mbukuzi bwana, kamremerabu ye. Kaalikwa pale kakamia. Basi nakuja, lakini sio kwamba nakuja kwamba naweza sana haya ya kupeana peana. Wallahi kila nikisoma kwenye Qur'an maneno ya Mwenyezi Mungu ya kutuleta pamoja kwamba ndio tutaweza kuifanya kazi yake, lakini kazi hiyo wallahi mashehe wala hawana habari nayo. Kila mmoja anavutia upande wake, kila mmoja apigia debe madhhaba zake. Tuendapo jamani, tujitahidi, twendeni tukasome kwa mashehe, kutafuta hiyo elimu, kutafuta kujua. Hakuwa pamoja katika kufanya mambo pamoja hakuwezi kuepukika, lazima tufanye pamoja. Lakini sasa kuna ule upamoja na kuna umoja. Saa nyingine mwaweza mkawa pamoja kama hivi, lakini hamko wamoja. Yale aliyosema Mwenyezi Mungu kwamba ukiwaona watu wadhani ni wako pamoja, lakini kumbe kila mmoja yuko kivyake. Tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Tuwadhani wako pamoja, kumbe kila mmoja moyoni ana lake. Wako hivyo kwa sababu hawana akili. Na maneno ya Mungu hayo, kwamba watu ambao hawako pamoja, mambo yao kila mmoja anafanya kivyake, hawana akili. Lakini wenye akili ni wale ambao amruhum shura bainahum, watashauriana, je, hili jambo tufanyeje? Je, hili tutakwendaje? Je, hapa kadha kadha, namna hiyo tutakwenda. Lakini kuwa wamoja tunawezekana. Mwaita, naona nimesema sana, naona nimesema sana, bado muda upo. Nakumbuka Msipokuwa na msimamo, nyie waumini wa msikiti, misikiti ina mambo hiyo, misikiti ina ushabiki. Nakumbuka kisa alichokieleza mwanangu Walid kuhusu imamu wa msikiti mmoja huko. Aliandikiwa barua ikafungwa ikawekwa kwenye bahasha, barua imetunatuna hivi, akawekewa kwenye mihrabu yake na jina na address ya jina lake juu, imamu fulani. Asipija pale kama mwaita hivyo, wakuta bahasha liko pale lina jina lako, utasema leo mambo pengine yamekaa sawa sawa. Tena hutaifungua mbele ya watu hiyo, utakwenda kuifungua nyumbani kwako. Basi kwenda kuifungua karatasi ile, ndani kuna karatasi haikuandikwa kitu, nyeupe mpya, ina kitono kimoja tu cha zafarani katikati ya karatasi. Sasa watu wa mambo mambo wanaijua zafarani inajulikana. Sasa yule kijana, hii barua nimeikuta msikitini kwenye mihrabu, haikuandikwa kitu, imewekwa kitone cha zafarani tu. Pana mchezo. Basi kaondoka bila kuaga na uimamu ukamshinda. Usitishwe kirahisi namna hiyo bwana, usitishwe kirahisi namna hiyo. Sema kama yale maneno aliyosema Musa alipotumiwa vikamba vile na vifimbo vya wachawi vile, ma jitum bihi sihr inna Allaha sayubtilu wala yuflihu sahiru haithu ata. Hivi mlivyoniletea mimi, huu ni uchawi tu, mazingaombwe tu haya. Mungu atavibatilisha hivi, na hafanikiwi mwenye mazingaombwe, hafanikiwi mchawi kiasi atakavyokuja. Sema maneno hayo, ma jitum bihi sihr inna Allaha sayubtilu wala yuflihu sahiru haithu ata. Haya mliokuja nayo ni mazingaombwe. Angeiambia ile karatasi, wewe mazingaombwe tu umetumwa wewe. Inna Allaha sayubtiluk, Mwenyezi Mungu atakubatilisha wewe. Wala yufsiru sahiru haithu ata, hafanikiwi mchawi namna atakavyokuja. Ukikaa kwa Mungu hapiti mchawi, hafiki. Nayo mifano mingi live, wacha siwe maandiko. Mimi nimefanywa visa kweli kweli kule kwangu, mpaka wameniita da, huyu jamaa kaaga. Kwa hiyo sina chochote wallahi, nakwambia simamo tu na unaiambia nafsi yako, unaielekeza Mwenyezi Mungu nafsi yako kwa Mungu. Sihru kweli ipo, ni fani kaiumba Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe aliiumba sahir, anasema wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah, hakuna yoyote anayeweza kumdhuru kwa uchawi, hawezi kumdhuru yoyote kwa uchawi bila idhni ya Allah. Uchawi kweli huko msikitini watu wanarogana sana. Mwenyezi Mungu akunusuru baba. Aha, wasiwepo hao. Niseme kama vile anavyosema Kipozeo, nyie wanga nyie msije. Maana nawaambia hawapo sasa hivi, lakini wanaweza wakaja, msije hapa, hamtakiwi. Sasa wapo, lakini usiogope, simama kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi wa setu wote. Kwa hiyo kuja pamoja, tunaweza kuja pamoja kabisa, lakini tutakuja pamoja pale ambapo nyoyo zetu zitakuwa zimetakasika na mambo yale manne. Yametakasika na kibri, na kibri ni ile kujiona, kuikataa haki na kudharau wengine, batrul haq wa ghamtu nnas, na kukataa ghadhab. Mtu usiwe haraka haraka mwenye kukasirika, Ghadhab ni fukuto la ndani ya moyo, na moto huu na fukuto hilo unaambiwa ni moto wa Jahannam. Mwenye ghadhab asifikie maamuzi yoyote, hata nyumbani kwako. Kikasirika usiamue, kikasirika umesimama, kaa chini. Unaweza ukafanya vya ajabu kweli hapa, kila mmoja akushangaa kwa sababu ya ghadhab. Ushachanganyikiwa wewe, ushapandisha kama hivyo. Mtu alipandisha kisha, mara nyingi wenye kibri wanakuwa na hasira sana, hataki kupingwa, hataki kuzuiwa. Jitahidi usiwe na ghadhab. Kama usia mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taghdab, usiwe na ghadhab, la taghdab, usiwe na ghadhab, sababu hasira ni hasara. Pakiwa na hasira, busara inaondoka.